Latest update once that court session begins and the ruling that will be given. But then, away from that, and a section of residents from Uasin Gishu County have welcomed the decision by the Kenyan government to ban maize imports from Tanzania and Uganda, citing high levels of aflatoxin. The Agriculture and Food Authority said that surveillance and tests they had done on maize from the two countries had shown that most of it was infected with aflatoxin. However, East African Community Director General for Customs and Trade, Kenneth Bagumunda, described Nairobi's move as unilateral. He says there are established procedures to ban trade of goods among partner states. EAC also includes Rwanda, Burundi, and South Sudan. Let's listen in to the sentiments of residents from Uasin Gishu on the same.
Tumekuwa tukiimport mahindi na saa hii wanatuambia iko na aflatoxin, na tumekuwa tukitumia kwa muda mrefu. Ingekuwa vyema serikali ingefanya research kabla wangetuletea wakati ule. Sasa wale ambao wametumia kwa muda mrefu si wameshikwa na mambo mengi ambayo serikali ingekuwa imeshazuia kitambo. So kama wakulima tunataka kusema kwamba serikali iweze kuchunguza kuhusu afya ya wananchi wake.
Wakulima wengine kutoka maeneo za Uasin Gishu ambayo bado wako na mahindi zao kwa store. Wao wameiweka hiyo mahindi for that long because serikali ilitufinyilia kidogo kwa maneno ya bei.
Hiyo move peke yake itafanya bei ya mahindi ya Kenya iende juu. So the move is well calculated by the government.
All right, from distress, depression, and even suicide cases, Kenyans have been bearing a brunt of a health issue that is affecting many, albeit in silence. Now,